Endelea nalo ambalo linasema mambo ya kuzingatia ili kumaliza vizuri katika safari ya maisha. Mambo ya muhimu kuzingatia ili kumaliza vizuri katika maisha. Kwa wiki kadhaa tumekuwa tunaendelea kujifunza mambo ya muhimu kuzingatia ili kumaliza vizuri. Bwana asifiwe. Na nimekuwa nikiendelea kusisitiza na kufundisha hapa ya kwamba haijalishi umeanza vizuri kiasi gani, hakikisha mwisho wako unakuwa mzuri. Dunia imejaa watu wenye historia ya kuanza vizuri katika safari nyingi katika maisha, lakini ni watu wachache sana wanaomaliza vizuri katika safari. Natamani Mungu atusaidie tuwe miongoni mwa watu ambao rekodi za maisha yetu zitaonesha ya kwamba tulimaliza vizuri hata kama wengine wetu tulianza vibaya. Tulijifunza makundi kadhaa ya watu waliopo katika maisha ambao Biblia inawataja. Tukaona kuna kundi la watu ambao huwa wanaanza vizuri na kumaliza vizuri. Lakini tuliona kundi la watu ambao wanaanza vibaya na kumaliza vibaya. Lakini tuliona kuna kundi la watu Biblia inawataja watu ambao walianza vibaya lakini walimaliza vizuri. Na nguvu ya watu wa kundi hili ipo katika kujitambua. Kwa hiyo haijalishi historia ya maisha yako kwenye eneo fulani la maisha, inawezekana mwanzo wako ulikuwa mbaya. Inawezekana ulifanya vitu ambavyo vilisababisha majeraha na maumivu katika maisha, lakini ukiachilia nafasi ya kujitambua, ukalipa neno la Mungu nafasi ya kukubadilisha, inakupa nafasi ya kuwa na mwisho mzuri ambao wewe mwenyewe na watu walio nyuma yako wataufurahia na kutokuuangalia mwanzo wako. Tunaenda pamoja. Katika somo hili pia tulijifunza mambo ya kuzingatia, tukaona ya kwamba jambo la kwanza katika safari yoyote ya maisha, anza na Mungu. Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake ukimtoa Mungu katika kanuni ya maisha katika mwanzo wa chochote, umepoteza mahesabu. Lakini jambo la pili tuliangalia kwa undani zaidi kwamba tengeneza mahusiano mazuri na watu katika jamii yako. Tukasema kwamba tunaishi kwenye ulimwengu na dunia ambayo imejaa watu ambao wanajijengea uwezo wa kuaminishwa ya kwamba wanaweza kuyaendesha maisha peke yao bila msaada wa watu wengine. Kanuni ya Mungu katika ufalme, pamoja na kuwa na nguvu ya kuweza kusimama mwenyewe, lakini Mungu ameziachilia baraka na hatima ya maisha yako katika mazingira ya watu unaohusiana nao. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukadharau kujenga uwezo wa kuwa na mahusiano mazuri na watu. Na tuliangalia aina mbalimbali za watu unaowahitaji katika maisha na tabia zao. Lakini pia tulianza kipengele cha tatu ambacho ndicho tunachoendelea nacho leo. Tulianza Jumapili iliyopita kwamba tengeneza tabia chanya na kushughulikia tabia hasi kwenye maisha. Wiki iliyopita tuliangalia tukajifunza mambo hayo kwa undani, tukasema kwamba katika maisha hauwezi ukafanikiwa zaidi ya kiwango cha tabia ulizo nazo. Na tuliangalia hatua mbalimbali za utengenezaji wa tabia. Tulisema na tuliangalia maandiko kwamba tabia huwa inaanza kama wazo. Na tukasema fikra ni eneo la uzalishaji na uwekezaji ambalo Mungu na shetani huwa wanalitumia ili kuyaongoza maisha ya mtu. Lakini jambo la pili tukaangalia mchakato wa pili wa tabia. Kabla haijawa tabia huwa inapita kwenye hatua ya pili. Tuliangalia maandiko ambayo ni tendo. Lakini pia tukaangalia hatua ya tatu ambayo ni mazoea. Ukifika kwenye kiwango cha kuzoea mambo fulani, mambo hayo huwa yanageuka yanakwenda kwenye hatua ya nne inayoitwa tabia, na kubadilika inakuwa ni swala gumu sana. Kwa hiyo tabia zote zinazokutesa na kukusumbua, unazotamani kuziacha kwenye maisha yako, ambazo huwa ukikaa ukijipima kwenye neno la Mungu unajihisi hauko sawa, zilipita kwenye michakato hii mitatu kabla haijawa tabia.
Na bahati mbaya zaidi nilifundisha kwa kina Jumapili hapa nikakwambia ya kwamba tabia huwa ni rahisi sana kuijenga, ni kama mtu kunenepa. Shughuli ni pale kurudi kuwa modo kama mchungaji wako. Yaani kupata kitambi mimi ni kitu chepesi tu nikiamua. Shughuli ni kukiondoa kinapokuwa kimetokea. Utahitajika kwenda gym, utahitajika kufanya mazoezi na vitu vya namna kama hiyo. Katibu amefika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliangalia kwamba kuna tabia hasi na tabia chanya, na nikazielezea ni tabia za namna gani. Sasa katika mwendelezo wa somo hili nitafundisha tabia mbalimbali katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza nitafundisha, andika, tabia zinazoathiri uchumi na maendeleo yako. Tabia zinazoathiri uchumi na maendeleo yako. Lakini pia tunapoendelea na wiki zijazo, Mungu akitupa nafasi, nitafundisha tabia zinazoathiri mahusiano yako. Kuna watu humu kila mkijaribu mahusiano huwa hayakaagi sawa. Ziko tabia zinazoathiri mahusiano, hizo nazo Mungu anazo tiba kwa ajili yake. Ehe, anasema kuna wengine wanahisi wamerogwa, hata hakuna aliyekuroga, ni tabia tu. Mwambie jirani yako ni tabia tu. Lakini pia tutajifunza tabia zinazoathiri afya yako, na uzuri tuna madaktari humu ndani watatusaidia kwa sehemu. Lakini pia tutajifunza kundi la nne, tabia zinazoathiri hali yako ya kiroho. Hizo nazo katika mwendelezo huu tunapoendelea tutaziangalia pia. Leo natamani tujifunze tabia zinazoathiri uchumi na maendeleo yetu. Kwa sababu ziko tabia nyingi, leo nitafundisha tabia moja tu na tutaendelea kujifunza mpaka tutakapoyamaliza makundi mbalimbali ya tabia hizo. Bwana asifiwe. Naomba uandike jambo hili, litakusaidia. Hali ya uchumi wa maisha ya mtu huathiriwa na tabia alizonazo mtu. Hali ya uchumi na maendeleo ya mtu vinaathiriwa na tabia za mtu. Kwa lugha rahisi, hauwezi kufanikiwa kiuchumi zaidi ya kiwango cha tabia ulizo nazo. Hauwezi. Bahati mbaya tuliyo nayo, tuna kanisa la siku za mwisho ambalo linamuona shetani kama adui mkubwa sana na kumshambulia kwa maombi, na wanashindwa kutambua ya kwamba eneo mojawapo ambayo shetani huyo tunamshambulia kwa njia ya maombi huwa anapenya na kuyafikia maisha yetu kupitia kwenye tabia zetu. Kwa hiyo unamshinda, unamrushia mishale adui ambaye unafikiri yuko mbali, kumbe yuko ndani yako na karibu yako. Kwa hiyo unatumia nguvu na rasilimali kupoteza. Na naomba niliweke jambo hili vizuri. Umasikini hauondoki kwa maombi.
Amen.
Umasikini unaanza kuondoka kwa kushughulikia tabia hasi zenye kukwamisha hatua zako katika maendeleo. Ukisharekebisha tabia, anza kuomba. Ndiyo maana tuna Wakristo wengi makanisani wanaomba sana na kukemea umasikini, hawaondoki na hawaoni mambo yakibadilika. Shughulikia tabia. Ukishashughulikia tabia, ambatanisha nguvu ya Mungu, utaona matokeo makubwa yakitokea.
Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri? Tunaenda pamoja wanangu. Ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana kufahamu mambo hayo. Kumbuka nimekwambia kwamba mambo ya fedha yanaamuliwa na tabia. Yaani mafanikio katika eneo la uchumi. Na mara kadhaa nimekuwa nawaambia hapa jamani, ya kwamba utajiri sio dhambi kama ambavyo umasikini sio utakatifu. Tunaelewana eh? Utajiri sio dhambi kama ambavyo umasikini sio utakatifu. Tumekuwa na maisha ya kujifariji sana tukifikiri kwamba kile tunahitaji ni uzima wa milele tu. Moja ya ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu anapomwamini Kristo ni pamoja na hali yako ya kiuchumi. Nikianza kuona hali yako ya kiroho, nikianza kuona hali yako ya kiroho inakuwa ni nzuri sana, alafu hali yako ya kiuchumi inakuwa dhaifu sana, ninaanza kuingiwa na mashaka. Kuna mlango wa ujinga na upumbavu shetani anautumia kukukwamisha. Huo ndo nataka niushughulikie ili uwe mtu huru. Tunaelewana pamoja eh? Tunaelewana pamoja. Kwa hiyo tutaangalia tabia mbalimbali zinazoathiri hali ya uchumi na maendeleo ya Mkristo. Tabia ya kwanza tutakayoiangalia leo ni tabia ya kughairisha mambo. Tabia ya kughairisha mambo. Ziko tabia kama 7 8 tutaziangalia, lakini leo nataka tujifunze tabia hii ya kwanza. Sio ya kwanza kwa maana katika umuhimu wake, ila nimeiweka tu kuwa ya kwanza, ambapo kitaalamu na wanasaikolojia na wazungu wanaita procrastination. Tabia ya kughairisha mambo. Naomba unisikilize vizuri. Nimeandika hapa nikasema, watu wa tabia hii A, huahirisha mambo kwa kukataa kutekeleza majukumu ya muhimu kwa wakati sahihi. Huahirisha mambo kwa kukataa au kuacha kutekeleza majukumu ya muhimu kwa wakati sahihi. Jambo la pili, husogeza mbele au kuacha kabisa kufanya mambo ya msingi kwa wakati unaotakiwa. Kuna mtu hapa anaanza kujiona yani ni mimi kabisa huyu. Jambo la kwanza tumesema huahirisha mambo kwa kukataa kutekeleza majukumu ya muhimu kwa wakati sahihi. Jambo la pili, husogeza mbele au kuacha kabisa kufanya mambo ya msingi kwa wakati unaotakiwa. Jambo la tatu, hawachukui hatua kuielekea hatima yao. Hawachukui hatua kuielekea hatima yao. Procrastination ama tabia ya kuhairisha mambo ni tabia mojawapo inayowakwamisha na kuwazuia watu wengi sana wasiwe na hatua katika eneo la uchumi na maendeleo yao. Watu wa tabia hii huwa ni watu wenye mawazo na fikra zilizo nzuri, lakini kila inapofika wakati wanapotakiwa kuyaweka katika utendaji mawazo mazuri walio nayo, wanajikuta hawafanyi na hawatekelezi na wanaacha. Kuna watu ukiongea nao anaweza akakueleza mpango mzuri wa biashara alio nao na mikakati ya namna atakavyofanya ile biashara, lakini mwaka utapita, miwili, mitano, na baada ya muda anajikuta haujaweza kufanyia kazi wazo alilokuwa nalo.
Si unajijua unavyofikiriaga sana vizuri na kuweka mikakati mingi na mipango mwanzo wa mwaka. Yes. Ni tatizo kubwa sana na linawasumbua Wakristo wengi sana makanisani. Naomba ufahamu jambo hili. Watu wa tabia hii wapo katika makundi makubwa mawili. Andika. Watu wa tabia hii wenye tabia ya kughairisha kufanya mambo ambayo yangeweza kubadili hatima ya maisha yao, ambayo yangeweza kuinua uchumi wao, ambayo yangeweza kuondoa na kupunguza umasikini wao. Wapo katika makundi makubwa mawili. Nimewaweka kwenye makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza, kuna ambao wanaghairisha kwa kutokufanya kabisa. Kuna ambao wanaghairisha kwa kutokuchukua hatua ya kufanya. Kuna ambao wanaghairisha kwa kutokuchukua hatua ya kufanya. Kundi la pili, kuna ambao wanaghairisha wakiwa wameshasogea katika hatua kadhaa, yani wameshaanza utekelezaji. Kuna watu unakuta kabisa anasema nataka kufanya biashara, ameshapata mtaji, ameshapata frame, ameshataka kuagiza mzigo, pasipo sababu yoyote ya msingi anajikuta ameahirisha tu na anaacha, yani wazo linaishiaga hapo. Mungu anayo tiba kwa ajili ya changamoto hiyo. Bwana asifiwe. Na tabia hii huwa inaanza katika mambo madogo madogo, na tabia hii ikikutawala kwenye kila eneo la maisha kwako, kuhairisha kuchukua hatua za utekelezaji haitakuwa shida. Kuna wakati usipokuwa makini, utafika wakati uko serious kabisa, kijana unataka kuoa, na bila sababu ya msingi kabisa unavunja uchumba tu au unasogeza mbele tu. Mabinti zangu, ukianza kuiona mchumba uliye naye ana tabia hii ya kughairisha ghairisha mambo, kaa naye kwa makini, kwa sababu una hatari ya kuwatangazia watu ndoa na akapita hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao katika maisha walipata nafasi ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu, lakini pasipo sababu za msingi wakajikuta wameghairisha. Leo hali ya maisha yao ni ngumu, wana hali mbaya. Kuna watu walifikia hatua ya kutaka kuoa, from nowhere tu mtu anaghairisha akampoteza mtu wa muhimu na wa thamani kwenye maisha yake ambaye angefaa kuwa mke wake. Kuna watu walikuwa na nafasi ya kununua viwanja vilipokuwa vinauzwa kwa gharama ya kawaida kabisa, lakini walighairisha tu kufanya. Leo wanahangaika, hawana makazi. Ninakushukuru sana kwa hiyo amen. Na ngoja niwaambie kitu. Ukikaa na watu wazima wengi ukaongea nao kwa ukaribu, na kama watakuwa wawazi na wakweli, moja ya jambo linalowaumiza mioyo yao na kuwatesa ni mambo yaliyokuwa ndani ya uwezo wao kufanya, lakini walihairisha kuyafanya pasipo sababu za msingi, na leo wanajutia, maana hawana nafasi ya kuyafanya tena. Neno hili Roho Mtakatifu ameliweka ndani yangu kwa msukumo mzito sana. Natamani Mungu akusaidie usiwe mtu wa tabia hiyo, ili usije kujilaumu na kujaa majuto mengi katika siku chache zinazokuja. Nilikuwa nasoma habari ya mwandishi mmoja anaitwa Mike Twain. Anaeleza, alisema kwamba miaka 20 inayokuja Utajilaumu sana kwa mambo ambayo ulikuwa na uwezo wa kuyafanya, lakini ulipuuza na kuahirisha kuyafanya. Maisha yako yatajaa majuto sana. Natamani usiwe mmoja miongoni mwa watu watakaolia na kusikitika siku zijazo. Hali ya uchumi wako inaweza ikabadilika ikiwa utakuwa na uwezo wa kuziona fursa zilizopo kwenye mazingira yako na kuamua kuzifanyia kazi. Sifa za watu wa tabia hii, wenye tabia ya kuahirisha, tuangalie sifa zao ni zipi? Sifa ya kwanza, hufikiri bado wanao muda wa kutosha mbele yao. Excuse me. Hufikiri bado wanao muda wa kutosha mbele yao. Hufikiri bado wanao muda wa kutosha mbele yao. Naomba nikwambie jambo hili. Muda haujawahi kutosha na hautakuja kutosha kwenye maisha. Muda haujawahi kutosha na hautakuja kutosha kwenye maisha. Vijana wengi huwa tunajidanganya tukiwa na nguvu, tunafikiri na kudhani ya kwamba bado tuna muda mwingi wa kuishi. Naomba uelewe jambo hili. Maisha ni fumbo. Muda tulio nao ni leo, kesho sio yetu. Unanielewa? Mungu ametunyima uwezo wa kuongeza siku zetu za kuishi, lakini ametupa uwezo wa kutumia vizuri rasilimali muda aliyotupatia tukiwa leo. Umenisikia? Tumenyimwa uwezo wa kuongeza siku zetu za kuishi na kujua ukomo wetu ni lini, lakini tumepewa nafasi ya kutumia vizuri leo. Kwa hiyo kila wakati unapoishi, jifunze kuto kuifikiria kesho. Ishi kana kwamba siku ulio nayo ni leo. Amen zinapungua kwa sababu wanasemaga nitafanya kesho. Katika mazingira yako ziko fursa nyingi sana zilizoshikilia hatima ya uchumi na maendeleo yako. Unawaza kufanya biashara, chukua hatua. Kuwa mvumilivu, acha kughairi na kuwaza. Ulimwengu wa wazo hauwezi ukaleta badiliko kwenye maisha mpaka siku umepelekwa kwenye ulimwengu wa utendaji na kuyafanya mambo kuwa halisi. Acha kutembea katika fikra na mawazo, yachomoe mawazo yako yaweke kwenye utendaji, ili kumruhusu Mungu kuachilia baraka na mafanikio katika wazo lako. Mwambie jirani yako, acha kufikiri, tenda. Na katika kuthubutu na kuchukua hatua, jifunze kuwa mvumilivu. Tuna kizazi cha watu ambao Mwalimu Mwenda Mseke amekuwa anafundisha hapa habari ya uvumilivu. Watu ambao hawataki kuvumilia.
Kuna mtu akaniambia kizazi hiki hawezi hata kuvumilia njaa.
Anasema kizazi hiki hata hawawezi kuvumilia njaa. Tuna kizazi ambacho mtu kufanya kazi kwa bosi wake miaka 30 akimlipa mshahara ule ule anaona ni sawa, lakini hawezi kuvumilia miaka 3 mpaka 5 ya kufanya biashara. Mwaka wa kwanza biashara ikiwa ngumu anafunga. Una akili wewe? Yaani miaka 30 unaenda kwa mwajiri wako asubuhi mpaka jioni, unaona ni sawa, na mshahara anaokulipa ni ule ule, miaka nenda miaka rudi, akikuongezea ni kaniongeza kadogo tu, na asubuhi mpaka jioni upo. Lakini ukifungua biashara mwaka wa kwanza ukiona faida ni kidogo, unafunga. Hapa naomba niwaambie jambo moja. Ikiwa unataka kufa maskini, ishi kwa kutegemea mshahara peke yake kama chanzo cha mapato, utakufa maskini na kuhakikishia mbele ya madhabahu hii. Utaishia kupata hela ya kula, ukijitahidi sana umenunua kausafiri, umemaliza.
Na umekopa. Yaani wewe utakuwa na madeni yasiyoelezeka.
Utasindikizwa mpaka ATM.
Amesema vizuri, utasindikizwa mpaka ATM. Na nitafundisha tabia nyingi sana hapa zinazokwamisha maisha ya watu, mojawapo ikiwa ni mikopo, kuto kuweka akiba, kuto kutaka kufanya kazi na tabia nyingine nyingi zinazokwamisha watu katika eneo la uchumi na maendeleo yao. Kwa hiyo watu wa kundi hili tabia yao ya kwanza huwa wanadhani na kufikiri wanao muda wa kutosha. Angalia Mithali 27:1 kwa haraka kabisa. Mithali 27:1. Mithali 27 sura ile ya kwanza. Anasema usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayozaliwa kwa siku moja. Biblia inatueleza ya kwamba ikiwa tunaishi, hatupaswi kujisifia kesho. Hatupaswi kuisubiri kesho ifike kwenye malango ya siku yetu. Siku pekee tuliyo nayo na tunayotakiwa kuifanyia kazi ni leo. Tunaelewana hiyo? Mawazo yote mazuri uliyo nayo, anza kuyafanyia kazi leo. Mipango yote uliyo nayo juu ya uchumi wako na maendeleo yako, anza kuyafanyia kazi leo. Ukiruhusu tabia ya kughairisha mambo, kuto kufanya mambo kwa wakati, unafungua mlango wa adui kuendelea kukamata na kuzuia uchumi wako. Naomba tuangalie Matendo ya Mitume 24. Matendo ya Mitume 24 mstari ule wa 24 mpaka 25. Matendo ya Mitume 24 mstari wa 24 na wa 25, kama kuna mtu amefika hapo haraka.
Baada ya siku kadha wa kadha,
Anasema baada ya siku kadha wa kadha,
Feliki akafika pamoja na Drusila
Felix akafika pamoja na Drusila
mkewe aliyekuwa Myahudi,
mkewe aliyekuwa Myahudi,
akatuma kumwita Paulo, akamsikiliza
akatuma kumuita Paulo, akamsikiliza
habari za imani iliyo kwa Kristo.
habari ya imani iliyo kwa Kristo.
Mstari wa 25.
Mstari wa 25.
Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake
Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake
katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja,
katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja,
Feliki akafanya hofu, akajibu,
Feliki akafanya hofu, akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita.
sasa enenda zako, nami nikipata nafasi.
Paulo alipokuwa anazungumza naye habari ya Mungu, habari ya Kristo. Huyu bwana na mke wake alikuwa na nafasi ya kumpokea Yesu na kuikubali neema ya wokovu, lakini akamwacha Paulo akaondoka, akasema nikipata nafasi. Watu wenye tabia ya kugairisha mambo, nikipata nafasi, sio lazima leo nianze biashara, nikipata nafasi. Sio lazima leo nimkubali Yesu, nikipata nafasi kabla ya kufa nitamuita mchungaji aniongoze sala ya toba, nikipata nafasi. Watu wa tabia hii huwa wanafikiria nikipata nafasi kesho. Jifunze kuwa mtu wa kuiishi leo, kwa sababu kesho ni fumbo. Bwana asifiwe. Bwana akisifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Tuna kizazi cha watu ambao wanatamani sana kuijua kesho, ili hali wameshindwa kuiishi leo yao kikamilifu. Watu wengi wanaozunguka hata kutafuta unabii watabiriwe, wanatafuta waambiwe kuhusu kesho, ili hali leo walio nayo wameshindwa kuiishi kikamilifu. Una mapepo wewe?
Yaani leo yako umeshindwa kuishi kikamilifu na kuitumia, kuambiwa habari za kesho yako itakusaidia nini? Kwa nini usianze na leo yako kuiishi kikamilifu, alafu uanze kumtafuta Mungu kwa habari ya kesho yako? Watu wako tayari kutoa fedha na mali ili waambiwe kesho yao, ili hali hawako tayari kufundishwa bure kwa habari ya kuitumia vizuri leo yao. Tatizo. Naomba ufahamu jambo moja tu, na mara zote nimekuwa nasisitiza. Nilifundisha hapa kwenye semina ya vijana niliyoifanya ya kwamba muda ni sawa na maisha. Time is equal to life. Muda ni maisha. Kadiri unavyoghairisha kufanya mambo na kuchezea wakati wako, ndivyo unavyoyachezea maisha yako. Hilo jambo usisahau. Na Biblia ni kitabu kilichojaa mifano mingi na maandiko mengi yanayosisitiza kwa habari ya matumizi sahihi ya muda na kutokuahirisha mambo. Utaangalia kitabu cha Luka 12. Luka 12 mstari wa 42 mpaka wa 43. Luka 12 42 mpaka 43. Lakini pia utaangalia Mhubiri 3:10 mpaka 11. Mhubiri 3:10 mpaka 11, tusome hapo. Mhubiri sura ya 3. Hayo ni maandiko tu mengi yanayoelezea masuala mazima ya wakati na muda. Mhubiri 3:10 mpaka 11. Biblia inasema hivi: nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Ona hilo neno, amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena amekiwekea hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, lakini kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati. Angalia Mhubiri 12:1. Mhubiri 12:1. Mtu mwenye tabia ya kuhairisha utapoteza fursa nyingi sana. Biblia inasema hivi, Mhubiri 12:1, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Anasema itumie vizuri leo yako, thubutu kufanya mambo yatakayoleta faida kwenye maisha yako, isije ikafika wakati ambapo utakuja kujilaumu kwa tabia ya kughairisha kufanya mambo ndani ya wakati ambao Mungu alikujalia kuwa nao. Naomba tuendelee tena. Zaburi 103:15. Zaburi 103:15. Zaburi 103:15. Zaburi 103 mstari ule wa 15, Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: mwanadamu siku zake ni kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Yaani siku zetu zinapita kwa haraka. Haupaswi kuwa mtu wa kughairisha kufanya mambo ukiamini kwamba kesho ni yako. Siku zetu zinapita kwa haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika jambo hili litakusaidia. Maisha hupata maana pale tunapotumia wakati wetu vyema. Maisha hupata maana pale tunapotumia muda wetu vizuri. Naomba pia unisikilize jambo hili litakusaidia. Utaangalia Waefeso 5:15 mpaka 16. Waefeso 5:15 mpaka 16. Anawasisitiza watu wa Efeso kwamba mkiukomboa nini? Wakati. Kumbe Shetani akitaka kuyateka maisha yako huwa anakamata muda wako. Umenisikia? Akitaka kuyatawala maisha yako atashikilia muda wako, atakufanya uwe na tabia za kuchezea wakati wako, kwa sababu unapochezea muda wako unakwamisha maendeleo yako. Tabia ya pili ya watu wa kundi hili, wamejaa mawazo mazuri moyoni, lakini wana uzito wa kuyatenda au kuyatekeleza mawazo mazuri walionayo. Wamejaa mawazo mazuri moyoni, lakini ni wazito kuchukua hatua ya kufanyia kazi mawazo walionayo. Kuna watu wengi mna mawazo mazuri sana yenye kubadilisha maisha yenu, zito. Yaani shetani anachokifanya huwa ili kuzuia maisha yako na uchumi wako usikae sawa, hakuzuii kufikiri, hakuzuii kuwa na mawazo mazuri, anakupiga pini kwenye kuchukua hatua. Kwa hiyo unakuwa ni mtu mwenye mawazo mazuri, na wakati mwingine unaweza kuwashirikisha watu wengine, na wakiyafanyia kazi yale mawazo, maisha yao yanabadilika. Wewe uko pale pale. Mwambie jirani yako, tatizo kubwa sana. Yaani watu wa tabia hii ni watu smart. Ukiwasikiliza mawazo walionayo unaona kabisa, yani hawa umaskini na wao wameuaga. Yaani unaiona njia panda wanayowachania, unaiona. Lakini shetani anachokifanya, anawatia uzito kwenye kutendea kazi mawazo yaliyobeba hatima yao kwenye eneo la uchumi na maendeleo. Tunaelewana pamoja? Naomba unisikilize, jambo hili litakusaidia sana ambalo nimeliandikia hapa. Ili kukufanikisha katika eneo la uchumi wako, Mungu huachilia wazo ndani yako lenye kuleta msukumo wa kufanya ili kubadilisha hali yako. Umenisikia nilichosema? Njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kutaka kubadilisha hali ya maisha yako katika eneo la uchumi ni kuachilia nguvu ya wazo ndani yako, na lile wazo huwa linakuja likiwa na msukumo wa aina yake likikutaka kufanya. Sasa wewe endelea kusubiri, kuendelea kumwomba Mungu utoke katika hali ya umasikini na ufukara, ili hali Mungu ameachilia mawazo mengi ndani yako, lakini unakuwa mzito kutekeleza. Naomba uangalie maandiko yatakusaidia, usije ukasema mchungaji anaongea mawazo yake. Utaangalia Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 4. Wafalme wa Pili 4. Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 4. Biblia inasema nini? Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 4. Biblia inasema hivi: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vyote vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Amekwenda kwa Elisha akiwa anadaiwa madeni, madeni ambayo mume wake aliyekuwa nabii aliyaacha. Nisikilize vizuri, kuwa na upako mwingi hakuyafanyi maisha yako kuachana na umasikini. Ni mpaka upako wako umekusaidia kushughulikia eneo la tabia zako, ndipo maisha yako yanabadilika.
Nisikia nilichosema? Upako ulishindwa kuondoa madeni ya nabii.
Kwa upako haukimbizi madeni.
Upako haukimbizi madeni. Alikuwa na tabia ya kukopa. Kilichomwangusha sio upako, tabia. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipokwenda kwa Elisha afanye nini sasa? Tatizo ni kubwa. Biblia inasema Mungu akaachilia wazo ndani ya Elisha ya kwamba mwambie kile kidogo alicho nacho asikidharau. Mimi Mungu nina nguvu ya kubadilisha hali ya uchumi wake. Ninachokitaka achukue hatua tu ya kufanya, aache kugairisha. Akichukua hatua nitaachilia nguvu yangu kubadilisha madeni yake. Alipochukua hatua, mtu aliyekuwa na madeni alikuwa ni supplier wa mafuta katika mji ule, akayalipa madeni yake kwa ajili ya hatua alizochukua. Wewe endelea kughairisha tu ukisema sina mtaji wa kutosha, ili wazo ni kubwa sana. Kwanza ngoja nikwambie, nisikilize vizuri. Kuwa na wazo kubwa katika maisha lenye nguvu ya kubadilisha uchumi wako ni jambo la muhimu zaidi. Kila wakati unapojiona wazo lako, yani rasilimali ulizonazo zinatosha kutekeleza wazo ulilo nalo, tafsiri yake wazo hilo ni dogo na dhaifu sana, achana nalo, katafute lingine. Mmenisikia ninachosema? Ukianza kuona wazo unalotaka kulitekeleza ili kubadilisha hali ya uchumi wako, mtaji ulio nao na wazo lako vinalingana, hilo wazo ni dogo sana. My dear friend, achana nalo, katafute linalo kuzidi, alafu anza kutumia kidogo ulicho nacho ili kutoa nafasi ya imani na kumwachilia Mungu kufanya vitu vikubwa katika maisha yako. Yes. Na kwa taarifa yako nimekuwa nawaambia, Mungu hajatuita kufanya tunayoyaweza. Mungu ametuita kufanya hata zaidi ya yale yaliyo nje ya uwezo wetu, na ndipo nafasi ya imani kwa Mungu wetu huwa inasimama ili mambo yatokee. Hatujaitwa kufanya tunayoweza, tumeitwa kufanya hata yaliyo nje ya uwezo ili Mungu ajitukuze, na anapofanya kila mmoja ajue ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio nguvu zangu, ni Mungu amefanya. Yes. Kwa hiyo usianze kufikiria rasilimali chache ulizonazo. Vile vichache ulivyo navyo waweza kuchukua hatua, alafu Mungu akafanya mambo makubwa. Yaani ukiangalia mtaji wa biashara na baada ya miaka kadhaa mambo uliyoweza kuyafanya, unasema kabisa jamani, yuko Mungu mbinguni. Yes. Sasa kama unahitaji rasilimali za kutosha ili utekeleze wazo lako, nafasi ya imani na Mungu iko wapi? Wengi hamfanyi vitu vikubwa kwa sababu mnasubiri muwe na rasilimali za kuwatosheleza. Mungu aliachilia wazo kwa Elisha, akampatia yule mwanamke. Alipolitekeleza lile wazo, angeogopa, akasita, akagairi. Nakwambia hivi, mdeni angekuja, angewachukua watoto, angemchukua na yeye, na upako wa mume wake uliokuwa juu yake, upako pamoja na wao wote wangeenda utumwani.
Hata kwenye Biblia tusingemsoma.
Hata kwenye Biblia anasema tusingemsoma. Yaani utachukuliwa wewe na upako wako. Madeni hayaondoki kwa maombi. Dawa ya deni kulipa. Sijui kama tunaelewana. Tunaenda pamoja wanangu? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Amen. Andika hivi itakusaidia. Wazo lililobeba mbegu ya ukuu haliwezi kuwa halisi mpaka limepandwa kwenye udongo mzuri kwa njia ya matendo. Wazo lenye mbegu ya ukuu haliwezi kuwa halisi mpaka limepandwa kwenye udongo mzuri kwa njia ya matendo. Tabia ya ngapi tunaenda ya hao watu? Sifa ya tatu. Sifa ya tatu wa watu wa kundi hilo ni hii: hutafuta sababu zenye kuhalalisha kuhairisha kwao. Watu wa kundi hili hutafuta sababu zenye kuhalalisha kuhairisha kwao.
Angalia Luka 9 mstari wa 59 mpaka ule wa 62. Luka 9. Luka sura ile ya 9. Kama kuna mtu amefika hapo kwa haraka. 59 mpaka 62.
Biblia inasema, akamwambia mwingine, nifuate.
Biblia inasema, akamwambia mwingine, nifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa niende
Akasema, Bwana, nipe ruhusa niende
nikamzike baba yangu.
nikamzike baba yangu. Yesu anaendelea, subiri hapo binti yangu kidogo. Anaendelea kutoa mfano katika habari fulani. Anamwambia aliwaita watu ambao walipoambia wanifuate, wale watu wenye udhuru wakajitokeza. Akamwambia, mwalimu, kweli kabisa niko tayari kukufuata, lakini niache kwanza nikamzike baba yangu. Watoa udhuru hawaishagi kwenye maisha, na ukiwasikiliza ni kama sababu zao zina msingi na zina maana. Ndio maana huwa wanasimama na kuzijenga katika hizo.
Sababu zao ni genuine.
Aha, ni halisi. Aha.
Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao,
Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu.
Anasema wewe nenda kahubiri Injili.
Mtu mwingine pia akamwambia Bwana,
Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana,
nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani.
nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani kwangu. Watu wa udhuru. Udhuru. Andika jambo hili litakusaidia. Nimeandika hapa. Nimesema hivi, maisha huwa yenye mafanikio makubwa tunapoacha kutoa sababu zenye kuhalalisha kushindwa kwetu. Na nimewaambia mara nyingi hapa, maisha yatakuwa yenye mafanikio makubwa tutakapoacha tabia ya kutoa udhuru juu ya mambo ambayo tunahairisha kuyafanya. Tumekuwa na kizazi cha watu wenye kutoa udhuru sana juu ya mambo mbalimbali yaliyo ndani ya uwezo. Sijafanya kwa sababu hii, siwezi kufanya kwa sababu hii. Tabia ya udhuru itakukwamisha kwenye eneo la uchumi wako na maendeleo yako. Watu wote waliofanikiwa na wanaoendelea kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali katika maisha, moja ya eneo ambalo wamelishinda ni tabia ya kuacha kutoa udhuru. Haijalishi unazitafuta sababu na kuzipaka rangi kiasi gani zionekane zinang'ara. Udhuru sio kitu cha kuendelea kukipenda. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Nisikilize, nimesema kitu kingine hapa muhimu, kwamba watu wenye tabia ya kuahirisha kufanya mambo muhimu kwa wakati na kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika mazingira yao hupenda kutafuta sababu ambazo zitaonyesha mbele za watu kwamba hawajakosea na wanachokifanya ni halali. Sifa ya nne ya watu wa kundi hilo, watu wenye tabia hiyo, husubiri kufanya mambo muhimu katika dakika za mwisho. Wale wapenda deadline wako wapi? Wanyoshe mikono tafadhali. Yaani kuna watu hata kazini akipewa majukumu ya kufanya hawezi kutekeleza kwa wakati, ni mpaka anauliza bosi, ile deadline ya kazi inatakiwa tusubmit lini? Tabia hiyo itakuzuia, itakunyima fursa. Wakati mwingine wanakupa wakikuangalia uaminifu na bidii yako ili wakupandishe cheo. Utajizuilia. Natamani kanisa hili tusiwe na watu wenye kusubiri kufanya mambo dakika za mwisho. Tuwe watu ambao tunafanya mambo kwa wakati ambao Mungu ametupatia, na watu watujue hivyo, kwa sababu katika hayo ziko baraka zetu. Wanafunzi mnaosoma, Upewa assignment ya wiki mbili, unakula good time, unafanya vitu vingine, unaacha mambo ya msingi, unaamini nitafanya kazi Jumamosi, Jumatatu naenda kukabidhi. Wewe tena mtu anajisifu kabisa ya kwamba mimi nina uwezo wa kufanya hii kazi Jumamosi na Jumapili tu, Jumatatu nikapeleka na ninapata 80. Ngoja nikwambie, tafsiri yake ni hii. Ikiwa unatumia dakika za mwisho na unafanya mambo makubwa, maana yake ungeyafanya mambo kwa wakati unaotakiwa, ungefanya mambo makubwa zaidi ya yale uliyoweza kuyafanya katika dakika za majeruhi. Jifunze kutumia muda ulio nao, usisubiri dakika za majeruhi. Mwambie jirani yako, usisubiri dakika za majeruhi. Shauri yako, utajikuta unafika unasema nitafanya, mwisho unakata moto unakufa. Okay, naomba tuende kwenye sehemu ya pili. Madhara ya tabia ya kuhairisha kufanya mambo kwa wakati. Madhara ya tabia ya kuhairisha kufanya mambo kwa wakati. Mtu ambaye ana tabia ya kutokufanya mambo kwa wakati ambayo yanaweza kubadilisha hali yake ya kiuchumi na maendeleo yake, huwa anakutana na madhara gani? Jambo la kwanza, inakunyima fursa ya kufanya mambo muhimu ambayo ungefanikiwa kuyafanya. Inakunyima fursa ya kuweza kufanya mambo muhimu ambayo ungefanikiwa kuyafanya kwenye maisha yako. Naomba unisikilize vizuri. Andika jambo hili litakusaidia. Fursa zote katika maisha zimefungwa ndani ya muda. Fursa zote katika maisha zimefungwa ndani ya muda, na nitakuonesha maandiko. Uzuri mchungaji wako huwa nakufundisha na evidence ya scriptures. Fursa zote katika maisha zimefungwa ndani ya muda. Unapohairisha na kusema nitafanya mwakani, ile fursa ikipita inapita na muda. Kwa hiyo waweza kuja kutaka kuitekeleza mwakani, lakini muda utakukataa. Kuna watu muda huwa unawakataa. Nakwambia hivi, kuna mabinti walipokuwa moto walitaka kuchumbiwa, walizingua. Muda ukawakataa. Leo hakuna mtu ana habari nao, ni wale wale. Muda umewakataa kwa sababu wote wa umri wao tumeshaoa, waliobaki wote vijana wadogo. Muda umewakataa. Fursa ni ile ile, lakini muda umewakataa. Usicheze na muda bana. Fursa zote zimefungwa ndani ya muda. Mhubiri 3:1. Mabinti zangu, hilo nalo tuliangalie. Alafu mara zote nimekuwa nawaambia jamani, jifunzeni mambo haya. Waweza kumuona kijana hana kitu leo, lakini hatokuwa hivyo maisha yote. Anaweza akawa ni Daudi mchunga kondoo leo, lakini kumbe Mungu amemwandaa kuwa mfalme baada ya Sauli. Anaweza akawa Yusufu mtumwa kwenye nyumba ya Potifa leo, lakini Mungu amemwandaa kuwa waziri mkuu katika serikali ya Farao. Ni mchakato tu, hana kitu leo, lakini kuna watu ukikaa nao chini, ukiongea naye unamuona kabisa huyu kesho yake huyu itakuwa nzuri. Yaani kuna mtu hana kitu leo, lakini ukiongea naye unaiona kabisa miaka 5, 10 inayokuja huyu atakuwa mbali sana. Hizo sound eh? Jamani, mke wangu angenikataa wakati ule nataka kumuoa. Anacheka, anaelewa yani. Anaelewa. Kwa sababu alikuwa haioni kesho yangu. Alichokuwa anakiona yeye ni wakati, lakini aliiamini kesho yangu, akiamini ya kwamba itakuwa zaidi ya vile nilivyo.
Mke wangu, wewe unafanya semina na mabinti hawa, unaongea nao, wanaweza kuwapotezea vijana hawa humu ndani wakiwaonaona tu hapa. Mhubiri sura ya 3. Aliyepata asome Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake
Ndiyo. Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila kitu kwenye maisha kina muda. Fursa zimefungwa ndani ya muda. Kwa hiyo watu wa tabia hii ya kupenda kuahirisha mambo, dhara mojawapo wanalolipata ni kupoteza fursa nyingi ambazo zingeweza kubadilisha maisha yao na kuwapa hatua kwenye maendeleo yao. Tunaelewana pamoja? Tunaenda pamoja eh? Jambo la pili, dhara ya pili, madhara ya tabia hii inakuandaa kuwa na kesho yenye majuto, huzuni na uchungu mwingi. Tabia hii madhara yake inakuandaa kuwa na kesho yenye majuto, huzuni na uchungu mwingi. Tena hapa unisikilize vizuri ninapokwenda kuhitimisha, maana nimeandika madhara tu ya aina mbili. Naomba ufahamu jambo hili litakusaidia. Unapohairisha kufanya mambo ambayo yalikuwa yamebeba hatima ya maisha yako, madhara yake hauwezi ukayaona wakati unapoghairisha, ila baada ya miaka kadhaa utakapokuwa ukiwatazama watu ambao mlikuwa pamoja, amua kuzifanyia kazi katika wakati walipoziona, moyo wako utakuwa na uchungu zaidi, kwa sababu katika wakati ambapo wenzako watakuwa na kila kitu, wewe utakuwa mhitaji. Mmenisikia nilichosema? Hujanielewa. Ikiwa unachezea fursa zilizopo kwenye mazingira yako sasa, unahairisha kuchukua hatua ya kuzitumia ili kubadilisha maisha yako, maana yake moja, unachezea neema ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia kwenye muda wako. Unajua, wakati mwingine tujifunze kuwa watu wa imani, na Biblia inatutaka hivyo. Imani hutusaidia kuyapata mambo yale ambayo neema ya Mungu imeyaandaa kwa ajili ya maisha yetu. Andika hii, itakusaidia sana. Imani hutusaidia kuyachukua na kuyamiliki mambo yale ambayo neema ya Mungu imeyaachilia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapochezea muda wako, unachezea fursa ambazo Mungu ameziachilia. Unapoahirisha kufanya mambo kwa wakati, na madhara yake ni moja, utakuja kuishi maisha yenye uchungu, huzuni, hasa utakapokuwa ukiitazama kesho yako na ukiwaangalia watu ambao ulikuwa pamoja nao na namna ambavyo waliyabadilisha maisha yao. Na kwa lugha rahisi, ukiwa ni mtu wa kuchezea wakati na kuahirisha kufanya mambo kwa muda, tafsiri yake ni moja: ukishakuja kuwa mtu mzima sana, utakuwa unaiishi jana yako ukiwa kwenye kesho yako. Yaani utakuwa ni mtu wa kuifikiria jana na itazalisha uchungu mwingi ndani ya nafsi yako na majuto yasiyoelezeka. Narudia tena, Mungu akusaidie utumie wakati wako vizuri, utumie fursa zilizopo kwenye mazingira yako kubadilisha maisha yako, ili usije kuwa na maisha yenye uchungu, huzuni na masikitiko. Naomba tuangalie maandiko mawili tu ya mwisho, tutakuwa tunamaliza. Mhubiri 12:1. Mhubiri 12:1.
Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Ndiyo. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hajakaribia miaka utakaposema
mimi sina furaha katika hiyo.
mimi sina furaha katika hiyo. Maana yake ni kwamba kuna wakati utafika utakumbuka nyakati ambazo ulikuwa ni kijana mwenye nguvu, fursa nyingi ambazo Mungu aliziweka kubadilisha maisha yako na ukashindwa kuzitumia.
Mara nyingi nimekuwa nawaambia hapa kanisani, jifunze kutumia fursa na kutafuta hela ili upunguze kujitambulisha. Umenisikia ninachokisema eh? Tafuta hela upunguze kujitambulisha. Alafu ngoja nikwambie, ukitaka watu wa kuheshimu tafuta hela. Yaani ukiwa na hela hata mtu mzima anaweza kukwambia shikamoo. Mungu anajali sana hali ya uchumi wetu na maisha yetu. Anataka kubadilisha, lakini tumekuwa ni watu ambao tunaghairisha mambo, hatutaki kuchukua hatua. Naomba tumalizie Mithali 24. Mithali 24. Nisamee tu nafundisha kidogo mambo magumu kwa sababu watu washazoea kanisani wakija waambiwe Yesu anarudi, uwe mtakatifu. Bwana anakaribia kuja, dalili zote zinaonesha hivyo. Biblia ina mambo mengi zaidi ya hayo. Bwana asifiwe. Yesu aliyefika kwenye Mithali 24.
Mithali 20 mstari wa 4, Biblia inasema mtu mvivu
Ndiyo. Sikiliza, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi.
hataki kulima wakati wa baridi,
Yaani wakati fursa zipo za kulima, wakati uwezo wa kufanya kazi anao. Mtu mvivu wakati ambapo anaweza kuwa chuoni na akaweza kufanya biashara zake na maisha yote yakaenda. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi.
hivyo wakati wa mavuno ataomba.
Wakati sisi tunakula, yeye atafanyaje?
Ataomba hana.
Ataomba, hana kitu. Mtu mvivu asiye na uwezo wa kutumia fursa ambazo ziko kwenye mazingira yake, wenzake wanazitumia. Wakati atakapokuwa mzee, ataishi maisha ya kuwaomba watoto wake na kuwalilia njaa
Mwambia nitawalaani hamtaki.
na kuwatishia nitawalaani. Mtu mvivu wakati wenzake ni wakati wa kwenda kulima, kupanda, hataki kutumia fursa. Utaishi maisha ya uhitaji. Ngoja niwaambie vijana mliopo hapo, wengine ni wanafunzi. Waweza kuwa mwanafunzi ukiwa masomoni na bado waweza kuitumia fursa hiyo kufanya vitu vingine vinavyoweza kukuingizia kipato. Nina furaha sana kwa ajili ya binti yangu Tausi. Nimeona siku hizi ameanza kuwa anasuka watu. Safi kabisa, endelea na Mungu atakubariki sana. Tuna mifano mizuri sana ya mabinti hapa. Yuko Esther pale, anajitahidi kutengeneza clips, anajitahidi kutengeneza juisi na vitu vingine, pamoja na kwamba yuko KCMC anasoma, lakini anafanya vitu ambavyo vinaendesha maisha yake. Kwa nini wewe unakaa ukisubiri wazazi wako wakutumie pocket money? Una akili wewe? Kwa nini usianze kufikiri kujiongeza? Umshukuru Mungu umepata neema hii. Wakati mwingine wengine hatukuipata nafasi hiyo. Tumekuja kufunguliwa ufahamu baadaye sana. Kwa nini usifikiri kuwa na kitu cha kufanya ili kubadilisha na kuimarisha uchumi wako? Ni jambo la aibu ukiendelea na tabia hiyo. Tunatarajia ukimaliza chuo unarudi kwa wazazi wenu kwenda kukaa nyumbani. Kijana na binti wa zaidi ya miaka 22, umemaliza degree yako, diploma yako, unarudi kwenda kukaa kwa wazazi wako, unaomba pesa ya matumizi. Kweli
Nagombania vitumbua na wadogo zake.
unagombania vitumbua na wadogo zako nyumbani? Hebu acheni utani na maisha bwana. Biblia inayaweka mambo haya vizuri na kwa uwazi. Kijana upo kanisani wa kiume, haufanyi kazi, unalishwa na wazazi wako. Mabinti zangu, naomba uwe ni wito wangu. Kijana yoyote humu kanisani akisema anakuja kukuchumbia, swali la kwanza, unajishughulisha na nini? Mpango wako wa maisha ni nini? Hebu tukae chini kwanza kabla sijakubali tujadiliane. Maisha hayaendeshwi na upendo tu. Tunaelewana eti? Maisha hayaendeshwi na upendo tu. Wafanye kazi.
Tumieni fursa. Acha tabia ya kughairisha kufanya mambo. Mungu amefunga baraka nyingi sana kwenye maisha yetu, na tukichukua hatua na kutokuwa watu wa kughairisha, tutaona baraka nyingi na neema ya Mungu kwenye maeneo mengi. Naomba tusimame. Pigie Bwana Yesu makofi. Kumbuka tumejifunza tabia moja tu, bado tutaendelea na tabia nyingi kwenye maeneo mbalimbali ambazo zitatujenga, zitatuimarisha na kutuandaa kuwa watu bora zaidi. Praise team. Mungu atatufanya kuwa watu bora zaidi. Ni imani yangu KCC tutakuwa na vijana ambao baada ya miaka kadhaa watakuwa na maisha tofauti kabisa na vijana wengi kwenye jamii yetu. Watu ambao watu watakapokuwa wakituona watakuwa wanamuona Kristo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na ngoja niwaambie kabla tujamalizia, watu kuimarika katika eneo la uchumi ndani ya kanisa linasaidia vitu vingi sana. Kuna mambo mengi ambayo injili haiwezi ikaenda bila fedha. Injili inahubiriwa bure, lakini namna ya kuwafikia watu inahitaji fedha. Lakini pia kuna baadhi ya tabia kanisani. Kanisa likishaanza kukua, unajikuta lina watu 200, 500, 1000 ambao hawafanyi kazi na hawana nguvu ya uchumi. Kanisa hilo litaingia kwenye dhara la kwanza, litakuwa na watu wenye tabia ya kusemana na kuzungumzana sana. Kanisa likijaa watu wenye nguvu ya uchumi, watu hawana muda wa kujadili habari za watu, wanakutana kujadiliana mipango ya maendeleo na namna ya kuongeza uchumi kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Ni rahisi hivyo tu. Mungu hajakuleta hapa kwa bahati mbaya. Baada ya miaka kadhaa utakuwa mtu bora sana. Nasema baada ya miaka kadhaa utakuwa mtu bora sana. Ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utakuwa mkuu sana. Tunaenda pamoja, eh? Ishi kanuni hizi, zifanyie kazi na maisha yako yatabadilika. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, gumu kwako Sema maneno haya pamoja nami. Sema ukiri huu: asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Leo nimejua ya kwamba umekusudia uchumi wangu na maendeleo yangu kuwa katika kiwango cha juu zaidi ya vile nilivyo. Leo nimejua ya kwamba mafanikio yangu katika eneo la uchumi yamefichwa, zimefichwa kwenye muda nilio nao. Ile tabia ya kughairisha na kuchelewa kufanya mambo kwa wakati ninaikataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaikataa kwenye maisha yangu kwa kuiendea. Asante Bwana Yesu kwa sababu katika hatua utabadilisha maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba sasa wakati huu, kila nguvu inayokuzuia yenye tabia ya kukuchelewesha, unaziona fursa lakini unaziacha, unafanya mambo katika dakika za